Ulimuona akipeleka timu yake Nyahururu kusema kwamba Gachagua akiwa kwa kiti, akasema kwa wanaunga wale wanaitwa wa East, kwa waunge mtu anaitwa Kindiki, ndugu yao akiwa kwa kiti. Kwa hiyo walimsaliti akiwa kwa kiti.
President William Ruto played the Mount Kenya region. That is according to MP Gakuya, who was speaking on Citizen TV during Sema na Citizen. The MP has revealed that even when the deputy president, former deputy president Rigathi Gachagua, was still on the seat, from the onset, Ruto had a plan of replacing him with Kindiki. Since during the vetting or looking for a running mate at the campaign period of 2022, many of the legislators have voted in Kindiki as the preferred candidate, saying after Ruto took power, because Gachagua had the financial muscle to run the campaign himself. Now, after that, he did not want any more the issues of campaign. That is why they impeached him. When it came to matters of Ruto touring Mount Kenya, MP Gakuya said he has no problem unless the trip of William Ruto is coming to fulfill what it is termed as his alleged promises he made to the people of Mount Kenya. If it is fulfilling the promises he made to Mount Kenya, well and good, let him visit the mountain. Here is the full clip.
Ambia kama leo tungeenda bunge hiyo tupige kura ya kumuondoa rais, kwa sababu bunge ina uwezo. Ni hao wengine hawangesikia machungu. Kwani kuna mtoto wa mgongo na mwingine na mgongo na mwingine ule utaniambia nini wewe? Binadamu ni binadamu. Yes, hata unipe ndugu yangu anaitwa Kindiki ni bure kwangu. Yes, hakukuwa katika harakati tulizunguka Kenya hii. Kindiki hakukanyaga kwa msururo wa kampeni hata kidogo. Mgawanyiko huo kwa sababu hapa tuna kinara wa wengi bungeni na ana timu yake, na ulimuona akipeleka timu yake Nyahururu kusema kwamba Gachagua akiwa kwa kiti, akasema kwa wanaunga wale wanaitwa wa East, kwa waunge mtu anaitwa Kindiki, ndugu yao akiwa kwa kiti. Kwa hiyo walimsaliti akiwa kwa kiti. Mikutano imekuwa ikifanyika kwa Kindiki hapa Muthaiga ya watu wa mlima kumchinja, kumcholea Gachagua bado wakiwa kwa kiti. Hiyo iko sawa kwake, lakini mimi nataka kusema mahali niko inaitwa jiji ya Nairobi, na nikiangalia mlima yote kuna dosari mingi, kwa sababu kumekuwa na kilio kikubwa sana, na haswa hizo mabarabara hizo tunaita Mau Mau roads, na tunaomba tu sifanyike, kwa sababu kama ni service delivery si kitu ya kupembelezana, ni haki ya walipa kodi kupata their returns. So kwa sababu tayari wewe ushachangia kikapu, na katika hiyo kikapu ni haki yako kurudishiwa mkono. Kwa hivyo hiyo nasema serikali yoyote, wacha hii ya William, ina haki ya kuchukua majukumu kuhakikisha yule mtu ana bidii ya kuchangia kwenye kikapu. Pia unamrudishia mkono ili apate bidii pia ya kuendelea kuchangia kwenye kikapu. Na hivyo hiyo tamalizia niseme sipingi hata William Ruto kutembea mlimani, atembee kama atatembea kupeleka kitu inaitwa development, ninamkaribisha aje. Ile kitu tunasema kwa wakati huu, kile vile vitu tulihadiana kuja timiza, zile hazijatimizika, na zile zingine tunakuona ukipeana kwingine fresh, vile unawapea na unawahaidia, tuahidie. Lakini yangu ile swali najiulizaga ni moja tu, kwa sababu ndugu yangu yako kwa ile kamati ya bajeti, sijaona ile pesa inatengiwa kwa rais hii, anasemaga akiwa akiahidia akiwa kwa political rallies everything else, hizo sijui mahali wanaiwekaga. Atakuja kuniambia kwa sababu hiyo sijajua.
Rashid, Rashid, nipe tu.
La nikimaliza, ambia mamia
Sasa
Okay.
asinigonge.
atakuja kujua.
Mimi ile kitu nataka kusema ni kwamba katika makubaliano yetu na William Ruto na ile msururo tulienda, sisi wote tuliteseka, watu wa mlima, tukipigania haki zake. Otherwise tulikuwa na kufa kifo yake, hatukuwa na kifo ya mtu mwingine, na yeye alikuja kutusaliti kama rais alipochukua mamlaka, na yeye alileta kitu inaitwa political betrayal. Na nakwambia katika misururo yake alikuwa anaahidi kitu moja, political conmanship hata kuwa moja yake, political deceit hata kuwa moja yake, political betrayal hata, na yeye zote tatu Kwa muhula wa miaka 2 amesitimiza. Yeye amefurusha Gachagua na kumweka chini ya basi. Kwani Gachagua alikuwa amekosea nini? Hii hangesemehewa. Hii ilikuwa tu imefika, lazima kifo yake ifike mwisho. Na sisi kama wafuasi wa kutoka mlima, wale walisikia kwamba hii sio haki ile tulipigania. Lazima tulisikia hapo tumeguswa, na hapa ni kama kuchinjwa na panga. Na hiyo ni dosari kubwa. Na kwangu hata ukiniambia nini, hata unipe diki, hata unibadilishie na nani, kama huyo bibi sio mwenye nilichagua, sitakubali huyo bibi ndio ananifaa. Kwa hivyo hapo ni makosa kubwa sana rais alitenda akitumia hawa vijana na wazee.